Kama kuna picha ilitoka walipiga wao wenyewe, hiyo wanatakiwa wajue, walipiga wao wenyewe, na ambayo dressing room wanaingia wao tu. Kwa kama kuna picha ilitoka dressing room, waulizane wao nani alipiga hii picha. So dressing room yenu hapo namuuliza mtu mwingine.
Lakini mfano kama wakija sasa, kwa sababu aliyeongea ni afisa habari wa Yanga, akitokea rais wa Yanga akija kuomba msamaha kwamba
Aje rais kuomba msamaha, aje nini, aje afanye nini. Mpira unaposimamiwa, mkishakabidhiwa dressing room yenu ni ya kwenu mpaka mechi iishe. Dressing room inakuwa ya kwenu.
Sasa Zaka, hivyo vitu vinaonekana vilipigwa picha mara baada ya mechi kuisha.
Sasa nani anaingia dressing room? Sasa hiyo mechi imeshaisha, wao dressing room wafanya nini? Yaani kama mechi ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Sasa aliyepiga picha nadhani Yanga ndo wanamtafuta huyo, anamuona kama aliwahujumu.
Ngoja kwanza. Kwanza kama waliacha dressing room vitu ni shida nyingine, kwa sababu kwa kawaida dressing room mnaikabidhi ikiwa safi. Hamtakii kuacha takataka zenu atoe nani? Yaani kwa hiyo waliacha takataka zao dressing room. Sasa hiyo ni shida nyingine. Kwa kawaida ya mpira ukiingia dressing room, timu huwa zinakwenda na ndizi, machungwa, si nini na nini, maji ya kunywa. Mkimaliza mnatoa vile vitu vyote mnasafisha, mnawaachia watu dressing room ikiwa safi. Kwa wao hawakusafisha, unataka kuniambia kwamba hawakusafisha? Kwa hiyo wana shida nyingine ya uchafu, na hamna mtu anayevumilia mtu mchafu.
Nazungumzia kuhusiana na Yanga kuondoka Azam na kila kitu ambacho kimezungumzwa kuhusiana hiyo. Watu wanaanza kutazama kwa upande wa negative ambayo pengine inaweza ikaenda kuathiri brandi ya Azam FC hasa katika uwanja na kile kitu ambacho kimezungumza. Pengine kuondoka kwa Yanga, kama nyie Azam mmeipokeaje na jinsi ambavyo wao wanazungumzia?
Umetaja vitu viwili, kuondoka na jinsi wao wanavyozungumzia. Kuhusu kuondoka wala sio issue kubwa, kwa sababu wao ni watu wakuja kutumia uwanja kama watu wengine ambao wamekuja.
Unaweza kuongeza sauti kidogo?
Nadhani weka vizuri vifaa vyako, mimi naongea kwa sauti kubwa tu.
Okay.
Umejadili vitu viwili hapo kwamba kuondoka kwao na namna wanavyosema baada ya kuondoka. Kimsingi ni kwamba kuondoka kwao sio kitu kikubwa sana, kwa sababu wao sio watu wa kwanza kutumia uwanja. Wametumia watu wengi na wameondoka. Yaani ndio maisha ya kawaida tu. Mpangaji hayupo sehemu kukaa maisha yote. Atakuja ataondoka, atakuja ataondoka. Kwa hiyo wala sio kitu kikubwa, wala Azam haijashtuka hiyo, ilijua kuna siku wataondoka, na wala haikuwa na mkataba na Yanga kuutumia uwanja. Walikuwa wanatumia uwanja kwa siku moja wanaohitaji. Sio kwamba tulifanya mkataba miaka 5, si mkataba hapana. Ulikuwa ni siku wanaohitaji wanaotumia. Kwa hiyo wala sio kitu kikubwa sana. Lakini wanasema nini baada ya kuondoka? Hiyo sasa ni shida yao. Yaani sisi kwetu wala sio issue kubwa pia, kwa sababu wanachokisema hakituharibii biashara yoyote. Kwa watu ambao wana akili timamu, wanajua mambo yanavyoendelea, wala hamna mtu, wala hakuna kitu ambacho wanasema kina maana, kina make sense katika yote wanayozungumza. Wanazungumza ujinga tu, vitu ambavyo havina maana yoyote. Sasa hivyo ni vitu ambavyo haviwezi kuharibu biashara yoyote. Mtu anasema alikuwa anazimia taa mchezaji mmoja. Sasa hiyo itaharibu biashara ya nani? Wewe unaweza kuzima taa kwa ajili ya mchezaji mmoja, wengine wakawa wanaona. Ni vitu vya kijinga tu ambavyo unaviona kuvipuuza tu vimeisha wapi. Kwa sababu wenzetu wamepitia kipindi kigumu hapa katikati. Walikuwa na migogoro mingi ya ndani, wana matatizo yao mengi ya ndani, wamefungwa, wanafanya nini. Kwa hiyo walijua watakuwa kwenye pressure kubwa sana kutoka kwa mashabiki wao, kutoka kwenye vyombo vya habari. Wamehamisha mjadala ili msiwahoji kabisa kuhusu hiyo vitu. Sasa na nyinyi mmeingia mkengo waandishi wa habari, na nyinyi mmeingia kwenye hiyo. Mmesahau kwamba hawa wamepitia kipindi ambacho watakiwa wajibu maswali. Tetesi zilikuwa nyingi, kocha anaondoka, sio anafanya nini, anafanya nini. Wanajua hapa akianza ya mambo tutauliza maswali mengi mpaka tutakosa amani. Mashabiki watauliza maswali, wataanza kuhoji kuhusu uwezo wa kocha na nini mpaka tutakosa amani. Kwa hiyo tunafanyaje? Wanahamisha mjadala ili kuwafanya nyinyi wote muanze kujadili hayo mambo wanayozungumza ambayo ni ya kitoto sana kuliko kufanya vitu vya kufuatilia vitu vya msingi ambavyo vilikuwa vina maana kwa hata kwa leo na kesho ya mpira wetu.
Lakini kwa upande wa Azam FC, kwa jinsi ambavyo Yanga wanaondoka, wanaachia ujumbe gani? Kwa nini wameondoka katika uwanja huo?
Nimekwambia wao sio watu wa kwanza kuondoka na hawakuwa na mkataba na Azam. Wao walikuwa wanacheza mechi moja, wanalipia mechi hiyo, wanaondoka. Kwa hata ile mechi ikiisha tulikuwa hatujui kama mechi ijayo watacheza hapa. Kwa hata wasingetoa taarifa na wasingekuja tu, watu wengi hamna ambaye angeuliza kwa nini hamji. Kwa sababu hatuna mkataba nao sisi.
Ilikuwa wanatumia uwanja kwa ajili ya mechi moja tu, wanacheza leo, wanalipia, wamemaliza. Mechi ijayo wanakuja kulipia tena, mechi nyingine wanakuja kulipia tena. Kwa hiyo siku wakikodi uwanja ndio siku ambayo tunakuwa makubaliano nayo. Mpira ukishaisha, makubaliano yao yameisha. Kwa hiyo sio kitu kikubwa ambacho cha kuhangaika kujua kwa nini wameondoka, kwa sababu wamekuja wengi kutumia uwanja na wameondoka.
Lakini walikuwa wanautumia kama uwanja wa nyumbani kwa heshima kubwa sana.
Wao sasa, yani wao ndio ulikuwa uwanja wa nyumbani kwetu sisi. Tulikuwa tunauza uwanja kwa siku moja, sio siku moja unaocheza ndio tunauzia uwanja, kama ambavyo kwani uwanja msimu uliopita Simba walicheza hapa, ulikuwa uwanja wa nyumbani, na mara mbili walicheza wakaondoka wakarudi wakamalizia ligi hapa, hamna mtu anayeuliza kwa nini na topic Yanga ameondoka na kwa kelele nyingi. Kujini mambo ya msingi kwamba wamefungwa mechi mbili mfululizo katika kipindi ambacho walikuwa wanasema wao wanataka wamalize ligi bila kuruhusu goli. Wahoji haya mambo ya msingi, achana na haya. Haya mambo hayana maana yoyote, kwa sababu kuondoka kutumia uwanja sio issue, sio kitu kikubwa ambacho kupoteza muda kujadili. Wale ni wapangaji kama wapangaji wengine. Wewe hujawahi kuhama sehemu unayoishi kama unapanga?
Nimehama mara nyingi tu.
Sasa mwenye nyumba anatakiwa kuuliza kwa nini umehama?
Tatizo ni mpangaji anapokuwa anaondoka kwa kashfa. Sasa pale anaposema kwenye nyumba ile labda kuna manyoka, kuna
Ndo nakwambia, ndo maana nasema hivi, ninyi mko Tanzania, wasikilizaji wenu wako Tanzania, uwanja wa Azam Complex wanaujua miaka mingi.
ndio.
Hivyo wanavyosema vimeshawahi kutokea hapo kabla. Jambo la kwanza. Jambo la pili, hivyo vitu wanavyovisema vina make sense hata kwenye akili ya wewe mtu mzima. Yaani kwamba tunamzimia taa mchezaji mmoja asione goli. Hicho kitu wewe unaona kina maana hicho kitu? Si cha kupuuza tu. Yaani wewe unaweza ukazima taa ukamzimia mchezaji mmoja tu, wengine wote wakawa wanaona mchezaji mmoja tu, mshambuliaji akienda kufunga unazima taa. Hiyo taa ukizima kipa wa timu pinzani yeye hawezi kulalamika kwamba nimezima taa nisione ili nifungwe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo havina maana yoyote, yaani sio kitu cha kujadili kwamba eti ni kikubwa. Sisi tunafikia tunaona kipimo hicho kwetu sisi ni kipimo cha ujinga. Wale wanaosema, unasikiliza unasema kumbe ujinga wake umekuwa mpaka hapa umefika. Unasikiliza tena akisema unasema ujinga wake umeongezeka umefikia hapa. Yanaisha, wala hakuna haja ya kuhangaika nayo ya mambo.
Labda hilo inaweza kuwa ni sehemu tu ya kile alichokisema, lakini alisema mengi sana ikiwepo
Ngoja, ikiwepo nini?
mojawapo akisema kwamba mapaka mapaka, aliyazungumza hayo, lakini pia akizungumzia kuhusiana na vitu ambavyo walikuwa watendewi haki, akizungumzia CCTV camera. Pengine hilo nao unaizungumziaje tukianzia na mapaka na CCTV camera?
Pale Taifa hakuna CCTV. Wewe umeshajua kama Taifa wana CCTV au wewe uko juu?
Wanasema zipo mpaka Msalani.
Ngoja kwanza, wewe hujui kama Taifa kuna CCTV?
Najua zipo ila sio mpaka Msalani.
Sasa kwani kuna shida gani CCTV zikiwa mpaka mtaani? Kuna shida gani? Yaani shida ni nini sasa?
Pengine watu, usiri wa watu wanaona kama Azam FC mnawaondolea usiri wao.
Hizo CCTV zimewekwa kwenye baada ya kufungwa hizi mechi mbili au zilikuwepo tangu mwanzo wanaanza kutumia uwanja?
Inawezekana hawakuwa makini katika wakati mwingine, lakini wakati unaofuata ndio.
Sasa kama ukiwa na swali ambalo unahisi mtu hakuwa makini, muulize uzembe wake yeye, kwa nini hakuwa makini? Kwa sababu kutokuwa makini ni uzembe. Kwa hiyo wewe usifanye mjadala. Kama unagundua mtu hakuwa makini, hakuwa kazini, pigia mstari kwamba alikuwa mzembe, endelea na maisha yako. Kwa sio issue ya kujadili tena kwamba yeye hakuwa makini. Sasa nani awe makini zaidi ya yeye mwenyewe kuwa makini?
Sasa zaka za kazi, nyumba zenyewe mjini ziko chache sana. Kama ni nyumba basi unaweza kusema KMC ni nyumba na Azam FC ni nyumba, ukiachana na Benjamin Mkapa na Uhuru. Pengine huyo mpangaji ambaye kaitukana nyumba moja, akikosa nyumba zote huko mtampokea akirudi?
Sikiliza kwanza nikueleze kitu kimoja ambacho nafikiri uelewe kwamba kwenye mpira huwa hakuna adui wa kudumu. Kwenye mpira kuna maslahi ya kudumu. Siku maslahi yameisha, rafiki yako anageuka kuwa adui. Maslahi yakirudi, adui yako anageuka kuwa rafiki. Si unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo wala hakuna shida, hakuna shida. Huu uwanja uliopo hapa haukujengwa kwa kumtegemea mtu, yaani kwamba wao ndio waje wacheze. Uwanja ulichezwa ili Azam FC, ulijengwa ili Azam FC ichezee hapa huu uwanja. Hao wengine wanakuja na kuondoka. Na nikwambie tu, Katika viwanja vya Tanzania hii hakuna uwanja ambao umechezewa na wageni, yaani watu kutoka nchi mbalimbali kama uwanja wa United. Umechezwa na watu wengi sana, timu za kutoka mataifa mbalimbali zimecheza hapa. Mwaka huu peke yake tu mpaka sasa hivi kuna maombi ya timu kama 7 hivi za kimataifa zinazocheza hapa. Kwa hiyo hamna shida, sisi wala hatuwezi kuhangaika na mpangaji mmoja, wala hakuna shida na hiyo. Kwa hiyo wala hakuna haja ya kuanza kuhangaika nalo. Swala ni kwamba uwanja tunao sisi, sisi tunachezea mechi zetu hapa, watu wengine wakija wanacheza kwa matakwa yetu sisi, kwa matakwa yetu sisi. Sasa swala lako la kusema je, wakirudi, kama watarudi watakuwa wameshajua kwamba CCTV ni kawaida. Inawezekana kwa wajui, wanaweza karudi kwamba CCTV kumbe ni kitu cha kawaida. Sasa hilo swala lingine, kama watakuwa bado hawajui, kwa sababu ile biashara unakaa unaongea nao tu kwamba biashara iko hivi na hivi, unahitaji haya, kwa sababu una mdomo sana, bajeti yako itakuwa ni hii, gharama yako ni hii, kusudia mdomo wako. Kwa hiyo hivyo hivyo haina shida.
Lakini mfano kama wakija sasa, kwa sababu aliyeongea ni afisa habari wa Yanga, akitokea rais wa Yanga kija kuomba msamaha kwamba bwana, ni vijana wangu wameteleza, kama Azam mtasimamia upande gani?
Ngoja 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 sikiliza kwanza. Kwani unafikiri Yanga ni nani?
Yanga ni taasisi.
Taasisi ina watu wake rasmi wa kutoa taarifa. Wanaotoa taarifa, wakitoa hiyo taarifa ndio taarifa rasmi ya klabu. Kwa hiyo swala sio aje rais kuomba msamaha, aje nini, aje afanye nini, kwamba vijana wangu wateleza, hiyo si cha msingi. Haya mambo tumeshayasema, tumeshayasikia, japo ni ya kipuuzi. Yaani sisi haya mambo yametusaidia kujua tu ni wapuuzi kiasi gani. Basi. Yaani ni kipimo tu kwamba kumbe hao ujinga wao na upuuzi wao uko kiwango hiki. Hiyo imetusaidia kujua. Lakini vitu vingine ni biashara. Hiyo ni biashara. Kwenye biashara wala usiweke nani na wateja wako, kwa sababu wale ni wateja tu, watarukaruka watarudi tu, hamna shida yoyote.
Kwa hiyo unaweza kusema,
Sisi wala hatuna shida yoyote, wala ndio maana sisi tuko easy tu, wala hatuna, tunaona ni watu wanaohangaika na vitu vidogo vidogo, wanahangaika sana. Kwa hiyo watakuja kuelewa wenyewe, watarudi, maisha yataendelea tu, wala sio issue.
kwa hiyo kwa kauli hiyo Zaka za Kazi unasema kile ambacho alikuwa anakisema, kwa maana Ali Kamwe alikuwa ametumwa na Rais Engineer Hersi Said bila shaka, kwa sababu ndo taasisi yenyewe.
Mimi sitaki urudishe maneno. Si unaelewa? Sitaki urudishe maneno. Wewe maneno umeyasikia na aliyesema unamjua. Basi inatosha.
Lakini inasemekana kwamba uongozi wa Azam ukazungumza pia na wale ambao wanasimamia uwanja kwa kujitoa wao kwamba hawakuhusika kwa kile chochote ambacho kwa wanalalamika kuhusiana sijui na
Sio kweli, sio kweli habari. Sio kweli, wala usiendelee, hakuna kitu kama hicho.
kwa hiyo hakuna kiongozi yote wa uwanja ambaye aliulizwa kwamba kwa nini mlifanya makosa haya,
Makosa gani? Kwani kosa gani umesikia limefanyika?
makosa ya kutumia Yanga anatumia dressing room, lakini kuna mtu anaenda kusafisha pale anapiga picha na anaisambaza. Yanga ikaonekana pia kama ni sehemu ambapo mliwakosea adabu Yanga, wakaona kama mnaingia usiri wao.
Sio kweli. Hiyo hayo maneno unayosema wewe wala klabuni hajafika. Ndio tunakusikia wewe kwa mara ya kwanza kwamba Yanga walikuwa dressing room, kuna mtu akaenda kapiga picha. Tunakusikia wewe kwa mara ya kwanza. Sio wala huko haipo hiyo story. Wala hakuna mtu anaye, yaani ngoja kwanza, ngoja sikiza kwanza nikueleze kwanza ambacho natakiwa ujue.
Manake ndio
Yanga wanapokuja kuchukua uwanja kwa ajili ya matumizi yao, wanafunga milango yao yote, hakuna mtu yoyote anayekaribia hata mita 10 uwanjani, hakuna huko. Kwa kama kuna picha ilitoka walipiga wao wenyewe. Hiyo wanatakiwa wajue, walipiga wao wenyewe. Labda nikwambie tu, hii sio picha ya kwanza ya dressing room kutoka. Kuna mechi moja ilikuwa kuelekea mechi ya Simba na Yanga pale Taifa, kuna video ya dressing room ilitoka ya Yanga, kwenye dressing room ya Yanga wakilalamika kitu gani kumle ndani. Ilitoka ambayo dressing room wanaingia wao tu. Kwa kama kuna picha ilitoka ya dressing room, waulizane wao nani alipiga hii picha. So dressing room yenu hapo namuuliza mtu mwingine. Timu yetu ni kubwa, yani ni kubwa kuliko hivyo. Yani timu yetu ni kubwa kuliko hivyo kufikiria vitu vidogo vidogo kama hivyo. Hivyo ni vitu vidogo vidogo ambavyo wanafikiria watu wadogo wadogo. Klabu yetu ni kubwa sana. Na sasa tuna mpango kujenga uwanja mkubwa zaidi. Kwa sababu tunajua
Zaka za Kazi utakuwa unawabadilishia watu kile kitu ambacho walikuwa wanakielewa. Pengine umeleta taarifa mpya kwamba Yanga kile wanachokilalamikia kwamba wao ndio walikuwa wenyeji katika mchezo ule, lakini mliwasha taa mapema sana, yani kwamba taa zilikuwa zinawaka kila maeneo kiasi ya kwamba hata vitu vingine vikiwa wanashindwa kuendelea. Kwa hiyo wao ndio waliwasha taa au taratibu ulikuwaje?
wewe ngoja, sikiliza kwanza Lugano. Wewe ni mtu mzima.
Mechi ilianza saa 12 jioni, ndio mechi ilianza saa 12 jioni. Hizo taa mapema zimewashwa saa 9.
Sasa
Taa zikiwashwa saa 9 zinaharibu nini? Ngoja kusikiliza kwanza. Mechi ile ilianza saa 12, saa 12 jioni ndio mechi ilianza. Taa zikiwashwa saa 8 mchana kuna shida gani? Wewe kuna shida gani? Kwa nini saa 8 mchana taa zipowashwa huoni kitu? Jua halitoshi. Hiyo umeona hiyo ni hoja ina maana kwani wewe yani kama hujauliza hiyo hoja umeona ina maana kweli?
Tunajua taratibu za timu mwenyeji inakuwa na inausimamia kwa maana uwanja siku moja kabla. Kwa hiyo Azam kaanza kutoka siku hiyo mkaa anafanya vitu ambavyo Yanga akaona kama ni vikwazo.
Hasa vikwazo vya dini. Wao wanakodi uwanja kwa ajili ya matumizi ya siku moja. Wanatakiwa wapewe uwanja saa 4 kamili asubuhi. Sasa mambo yamefanyika jana, taa zimeosha jana, juzi, inahusu nini wao?
Kwa hiyo
Wamezoea giza giza. Ngoja kwanza.
Zaka unatuambia hata wale waliofagia sio watumishi wa Azam, ni watu wa Yanga wenyewe
Sikiliza. Walifagia nini?
waliofagia kwenye dressing room yao, kaonyesha makopo kwa maana ya sindano mpaka kuonyesha CCTV kamera imezibwa.
Lini walifagia mimi
Inawezekana ni watu wa Yanga wenyewe.
sikiliza. Mimi sijui, yani unachokisema wewe mimi sikijui. Dress ninachosema mimi ni kwamba dressing room yenu nyinyi hawezi kuingia mtu mwingine. Anaingiaje mtu mwingine dressing room yenu nyinyi? Wewe unajua mpira kweli? Yaani unajua mpira, acha kuona uwanjani. Yaani mpira unavyosimamiwa. Mpira unavyosimamiwa, mkishakabidhiwa dressing room yenu ni ya kwenu mpaka mechi iishe. Dressing room inakuwa ya kwenu.
Sasa Zaka, hivyo vitu vinaonekana vilipigwa picha mara baada ya mechi kuisha.
Sasa nani anaingia dressing room? Sasa hiyo mechi imeshaisha, wao dressing room wafanya nini? Yaani kama mechi ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Sasa aliyepiga picha nadhani Yanga ndo anamtafuta huyo, anamuona kama aliwahujumu.
Ngoja kwanza. Kwanza kama waliacha dressing room vitu ni shida nyingine, kwa sababu kwa kawaida dressing room mnaikabidhi ikiwa safi. Hamtakii kuacha takataka zenu hatoi nani? Yaani kwa hiyo waliacha takataka zao dressing room. Sasa hiyo ni shida nyingine. Kwa kawaida ya mpira ukiingia dressing room, timu huwa zinakwenda na ndizi, machungwa, si nini na nini, maji ya kunywa. Mkimaliza mnatoa vile vitu vyote mnasafisha. Mnawaachia watu dressing room ikiwa safi. Kwa wao hawakusafisha. Unataka kuniambia kwamba hawakusafisha? Kwa hiyo wana shida nyingine ya uchafu. Na hamna mtu anayevumilia mtu mchafu.
Malalamiko kwa ujumla kwa upande wa Yanga ni mengi sana. Pengine mna namna ambavyo mnaweza mkakaa sasa mkayamaliza ili msiendelee kurumbana.
Sisi ngoja sikiliza. Huu uwanja wetu umetumiwa na timu za kutoka Afrika mwaka huu wa 2024. Zimetumia hapa timu zaidi ya 20 za kutoka Afrika. Hakuna hata timu moja iliyolalamika. Kwa sisi hatuwezi kuhangaika na hilo. Hatuwezi kuhangaika na hilo. Mimi ninachowaambia ni kwamba hawa wenzenu walikuwa wanahamisha mjadala. Yaani nyinyi muache kujadili matatizo yale yanayoonekana kwenye timu yao, muanze kujadili kitu kingine ili watu salama. Na nyinyi ndio mnaona hicho kitu kikubwa sana, kwa sababu na nyinyi ni watu ambao mnaendeshwa na propaganda isiyo na maana. Kwa fact huwa mnaziacha, vitu vya maana huwa mnaviacha, mnajadili vitu visivyo na maana. Ndio shida yenu hiyo. Shida yenu hiyo kwamba mtu anaweza kaamka asubuhi hapa akazua kitu tu, nyinyi mkaamka nacho na ndio story. Basi ndio shida moja za Tanzania. Lakini kimsingi ni kwamba wenzenu walikuwa wanacheza na akili zenu. Wanacheza na akili zenu, wanajua sasa hivi hapa tutakuwa kwenye scrutiny, timu inacheza vibaya, timu imefungwa mechi mbili mfululizo, kitu ambacho kwa muda mrefu hakijaonekana. Kwa hiyo unajua hapa maswali yatakuwa mengi sana. Sasa unabadilisha vipi haya maswali? Unahamisha mjadala ili watu waanze kujadili kitu kingine wakati wao wanasafisha nyumba yao. Basi. Na nyinyi mmeingia kwenye mchezo, ndio stori kubwa.
Zaka, mimi ni kushukuru sana kwa ufafanuzi wa mambo mengi ambayo umetusaidia kutuweka wazi.
Asante sana.
Asante sana. Naam, nilikuwa napiga story na Zaka Zakazi ambaye katupa black and white kwa kile ambacho kinaendelea kati ya Yanga na Azam FC kuhusiana na uwanja, kuhusiana na tuhuma za huku na kule, akizungumza mengi sana. Moja la kuomba radhi, asema watakuja tu KMC, watakuja tu pale Azam Complex Chamazi kwa sababu hawana namna, ni kwa sababu pia hata Yanga wenyewe uwanja hawana. Kwa hiyo sasa wamempiga mawe baba mwenye nyumba lakini mwisho wa siku nyumba ni chache ambazo mzunguko wako utamfanya tu mwisho wa siku akarudi kwenye nyumba ile ile ambayo ameondoka kwa kejeli na tambo nyingi na tuhuma nyingi sana. Mwisho wa siku tusubiri nini ambacho kinaenda kufuata. Mimi naitwa Lugano Isaiah, asante sana kwa wewe ambao umechagua Like Media, na nikwambie tu subscribe na kucomment na kulike pia iwe sehemu yako ya kuweza kufahamu na kupata taarifa zenye ujazo uzito wa kutosha kabisa wakati wote. Mpaka wakati mwingine.
Chao.